Mheshimiwa Nape, taifa limepata taarifa ya kifo cha Mheshimiwa Bernard Membe aliyekuwa waziri, lakini alikuwa mbunge ambao eneo ambalo umetokea. Labda Tanzania wangependa kusikia kuhusiana na taarifa hizi za msiba.
Kwanza na mimi nimepata taarifa kama ambavyo watu wengine wote wamepata. Na mara ya mwisho nimeongea naye haikuwa muda mrefu, na hata siku 4-5 hazijapita. Kwetu sisi wanamtama msiba mkubwa. Kwanza ni mzaliwa wa Mtama, lakini ya pili amekuwa mbunge wetu kwa miaka 15. Amekuwa mzee wetu pale. Kwa hiyo kwetu sisi msiba mkubwa, lakini kwangu mimi binafsi amekuwa kakaangu toka utoto wangu. Nimekuwa akinilea, akinitunza, akinielekeza mambo mengi, kanipokea kwenye siasa, amenisaidia mengi. Kwa hiyo kwetu sisi msiba ni mkubwa sana sana sana. Ni jambo kubwa kwa wanamtama, kwa wanakusini. Alikuwa mpenzi wa maendeleo ya kusini, alikuwa anahangaika na matatizo na changamoto mbalimbali za watu wa kusini. Lakini nadhani hata kwa nchi, amekuwa waziri wetu wa mambo ya nje, amekuwa waziri wetu wa mambo ya ndani, alikuwa naibu waziri wa mambo ya nishati. Lakini kwa wana CCM alikuwa mjumbe wa kamati kuu na katibu wa NEC, alikuwa anashughulikia mambo ya siasa. Kwa hiyo nadhani ni msiba umekata across watu wengi.
Ukisikia kifo cha mtu ambaye unamfahamu, unaambiwa fulani amefariki, kutokana na ukaribu wake, kuna kumbukumbu fulani na kujia kuhusiana na yeye. Labda baada ya kusikia taarifa hizo, jambo gani la kumbukumbu ambalo unafikiria Mheshimiwa Membe amekuachia kichwani mwako, lilikuja kichwani kwako?
Kubwa kuliko yote nadhani na kama ilivyo kwa wanakusini wengi ni ile tabia ya kusimamia na kusimamia na kukitetea kile unachokiamini. Mtakumbuka Membe atakumbukwa kwa mengi sana ambayo wakati mwingine hata nyinyi mkiangalia hivi mnashangaa, unasema huo ujasiri unatoka wapi? Lakini ili mradi kaliamini jambo, analisimamia, analitetea, yuko tayari kufa nalo. Kwa hiyo hili ni jambo kubwa kwetu sisi, hasa wanasiasa vijana.
Kwa maana nyingine, ile ujasiri wako ulionao alikuambukiza pia wewe ambao tunauona.
Partly yes, kwamba ni katika watu walini inspire kwamba yeye alikuwa anaamini heshima duniani ni kuamini na kukisimamia kile unachokiamini.
Pole sana.
Asante sana.
Baraza la Taifa la Uwezeshaji Wananchi Kiuchumi linawatangazia wananchi wote kuwa maonesho ya 6 ya mifuko na programu za uwezeshaji mwaka huu yatafanyika mkoani Kigoma katika uwanja wa Mwanga Center kuanzia tarehe 21 hadi tarehe 27 mwezi Mei mwaka huu. Mgeni rasmi katika maonesho hayo ni Waziri Mkuu wa Jamhuri ya Muungano wa Tanzania Mheshimiwa Kassim Majaliwa. Wafanyabiashara, wajasiriamali na taasisi zinazotaka kushiriki wanaweza kuwasiliana kupitia namba 0687 013990 au 0718191363. Wananchi wote mnakaribishwa kuweza kuifahamu mifuko ya uwezeshaji na programu za uwezeshaji na hakuna kiingilio. Tangazo hili limetolewa na Baraza la Taifa la Uwezeshaji Wananchi Kiuchumi.